Shekhe wa pili aliyehadharisha, ambaye huyu kaandika vitabu viwili. Kitabu cha kwanza kakiita Tasnifu Nnasi Baina Dhanni wal Yaqin, kulijitokeza mwenyewe anavyosema dhahira ya watu kusanifiana, kwamba watu wa sunna wenyewe kwa wenyewe wameanza kujitokeza watu kazi yao kuwasanifu wenzao. Kuwasanifu maana yake nini katika lugha ya Kiarabu? Yaani kuwatenganisha kwamba hawa ni kundi fulani, hawa ni fulani ndani ya Ahlu Sunna. Akataja hasa sema, mfano huyu anamwambia mwanasunna mwenziwe hadha kharijiyun min alkhawarij, au hadha sufiyun, amwambia ndugu yake mtu wa sunna, hadha kutubiyun wa hadha sururiyun wa hadha tablighi. Unaona, asema kazi yao ni hiyo. Vile vile kukadhihiri, anasema dhahira ya kujeruhi watu, yule akida yake sio salima, yule akida yake hivi, yule hivi, kuwajeruhi watu, yule ni murji, yule ni fulani, hasa wanachuoni na maduati wakubwa. Na amewahadharisha Waislamu na watu hawa na kuacha kukaa nao meza moja au majlisi zao. Kisha akatolea dalili aya katika Suratul An'am aya 68. Anasema Mwenyezi Mungu, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum ila akhir al-aya, kwamba Mwenyezi Mungu awaambia watu Waislamu, mtakapoona watu wanaleta mazungumzo ambayo ya kuiacha aya za Mwenyezi Mungu, alama za Mwenyezi Mungu, basi wewe epukana nao, fa'arid anhum, mpaka wazungumze mazungumzo ya kisawasawa. Na pia akahadharisha Mwenyezi Mungu akasema, huenda ikawa sheitani akakusahaulisha ukakaa nao. Wa imma yusiyannaka shaitan fala taq'ud ba'da dhikra ma'a alqaumi adh-dhalimin, huenda sheitani akakusahaulisha ukakaa na watu hawa. Kwa hiyo mara utakapokumbuka, Mwenyezi Mungu asema usikae na watu madhalimu. Kwa hiyo Sheikh Bakar Abu Zaidi kawaita watu hawa wenye tabia hii walioanzisha dhahira hii kuwa ni madhalim, wanawadhulumu ndugu zao. Kwa hiyo wewe Muislamu haifai kukaa kwenye majlisi zao, ima majlisi za kusoma ukasomeshwa na watu hawa, au mihadhara yao, au lolote la mikusanyiko yao, usikae nao. Hii ni fatwa aliyoitoa Sheikh Bakar Abu Zaid. Bali akawahesabu watu hawa kuwa ni madhalim, wanastahiki adhabu duniani na akhira. Ama duniani wanatakiwa wafungwe jela na kuzuiwa kuzungumza shari zao. Na akatoa mfano wa tendo la masahaba lililotokea zama za Umar al-Khattab radhiyallahu anhu. Anasema, angalia, Jarwal bin Aus alimtukana Azurbaqani bin Badr. Hawa walikuwa masahaba, mmoja akawa anamfanyia hijaa mwenziwe kwa njia ya ushairi, anamtukana sana. Yule bwana akaenda akamshtakia Umar kama khalifa, mbona huyu mwenzangu anamdhulumu hivi hivi. Alichofanya Umar alimfunga jela. Angalia, jela zimeanza zama za khalifa, bali tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wengine wakifungwa mpaka kwenye viguzo vya misikiti wakifanya makosa. Kwa hiyo alifungwa jela huyu, kisha akazuiwa kuzungumza. Ndio pale twasema hii kumzuia fulani asizungumze kwa sababu ya kupotosha watu ni jambo lina asili, ni manhaji ya salafu saleh, wema waliotangulia. Yule bwana alipozuiwa kuzungumza akalia, sasa ya Umar, kama ni hivyo basi mimi nitakula nini na wanangu? Kwa nini? Ilikuwa akifanya biashara ya kutukana watu. Tabia ya Waarabu ilikuwa wewe kama una ugomvi na kabila hili, atafutwa mtu ambaye ni bingwa wa mashairi ya matusi, akapewa pesa. Ataanza kutukana, nyinyi wana haramu, nyinyi hivi hivi hivi. Unaona, akatoa mafumbo, akafanyaje? Sasa watu wanampa dau. Alipolia Umari katika namna ya kumzuia, akampa dirham Kama sijasahau karibu dirham 3000, nyingi sana. Nenda kafanye maisha basi, acha kutegemea vitu namna hii.
Wenda jai
Unaona, Kampa kitu mbadala. Kwa nini? Kwa tabia hii. Sasa shekhe yote haya yataja kuelezea ni adhabu gani ziwafike watu hawa duniani na huko akhera. Akasema watapata adhabu ya dhalimina. Mwenyezi Mungu anaahidi watu madhalimu kwa adhabu kali huko yaumul qiyama. Vile vile shekhe huyu jamaa akaandika kitabu kingine kakiita Al-Khitabu Dhahabi. Sijui kama utakiona kidogo kidogo sana.
kiko kitabu babu
Al-Khitabu Dhahabi hii sicho. Niliwahi kukionyesha kule katika muhadhara mmoja, kijidogo cheupe.
baba.
Makusudio yake au jina la kitabu ni barua ya dhahabu. Barua ya nini? Ya dhahabu, golden letter, ambayo amemwandikia hii hapa kijitabu hiki. Jamani, ninawanasihi vijana mtoe kopi, hakuna hata mwanafunzi mmoja kaja wallahi. Nyinyi watu wasomi kweli. Hii mwenyewe kaita barua ya dhahabu, ikiwa ni barua ya nasaha aliyompelekea shekhe kwa jina hasa. Ndio pale nasema huyu ndio kiongozi wa harakati za Usalafia Jadida, kwa sababu alipelekewa nasaha na mwanachuoni mkubwa katika wanachuoni wa Saudi Arabia, ambaye alikuwa katika haia kibarul ulama, alikuwa katika jopo la wanachuoni wakubwa wa Saudi Arabia, Sheikh Bakar Abu Zaid, anafahamika mwanachuoni mkubwa. Kwa hiyo akamwandikia kwa jina hasa barua hii ambayo ilikuwa ni jawabu la ombi aliyolitoa Sheikh Madkhali kumpelekea Sheikh Bakar Abu Zaidi. Aliandika kitabu hiki hapa ambacho alikiita Adwaun Islamia ala Aqidat Sayyid Qutb wa Fikri, yani nuru za Kiislamu juu ya aqida, itikadi ya Sayyid Qutb pamoja na fikra zake. Kabla ya kukichapisha shekhe akampelekea huyu, kwa sababu ni shekhe mwanachuoni mkubwa, hebu kipitie shekhe, halafu uangalie kama chafaa kuchapishwa au hakifai. Shekhe baada ya kukipitia kitabu hiki akamwandikia barua Sheikh Madkhali, ambapo ndiyo barua hii. Kwa ufupi, hii ndiyo barua aliyomwandikia. Kimeitwa kitabu kwa sababu kakichapisha, na sababu ya kukichapisha au kuchapisha nasaha hizi na barua hii ni kwamba tutaona mwisho Sheikh Madkhali alikataa nasaha, tutaona. Asema inda hadha akhadhtu bilmutabaqa baina al-unwan wal-mawdu. Katika hili asema nimeanza kufananisha anwani za kitabu na maudhui yenyewe. Fawajadtu al-khabara yukadhibuhu au yakdhibuhu al-khabara, nikagundua habari zinakadhibisha habari. Anwani na yaliyomo chini tofauti kabisa, urongo kwa maana nyingine, havilingani kabisa. Wa nihayatuha biljumla anawinun istifzaziyya, asema mwisho yote nikagundua kwamba anwani hizi ni za uchochezi tu, anawini alizoziandika ni za uchochezi. Yajdhibu alqari'u aladi fi alwaqi'a fi Sayyid rahimahullah, yamvuta mtu mwenye kukisoma kitabu hiki, mtu wa kawaida ambaye si msomi mkubwa, aanze kumtukana Sayyid Qutb rahimahullah. Kwa sababu kweli mimi ninacho hiki kitabu, wallahi ukisoma anwani zake za kisha, maanake anaambiwa Sayyid Qutb amekuwa na itikadi za ukafiri kabisa, anwani, maelezo chini. Wa inni akraha li wa lakum wa likulli muslim mawatin al-ithma wal junah, anasema na mimi kama ninavyochukia nafsi yangu ninavyokuchukilia wewe nafsi yako pia sipendelei, na kwa kila Muislamu maeneo ya dhambi. Unaona maeneo ya nini? Ya dhambi, ya makosa. Mimi sipendi Muislamu mwingine mwenzangu aingie makosani. Nadhartu fawajadtu hadha alkitab, nikakiangalia kwa makini kitabu hiki nikakuta yaftakidu usul albahth alilmi, Nikagundua kitabu hiki hakina misingi ya utafiti wa kielimu. Hili waweza liita ni tusi la kisayansi. Mtu akishaambiwa na atasema maneno mtashangaa. Nini waliomtukana Al-Madkhali? Maneno yaliyoandikwa humu ndani ya kitabu hiki alichoandika Sheikh na cha Tasnifu Nasi pamoja na hii, mtashangaa kamwangalia vipi Sheikh Madkhali. Kisha vile vile alhida alilmia, hapakuwa na uadilifu wa kielimu katika kitabu hiki, wala manhaju nakdi haikuwa na nakdi. Wanasema ni kumpinga mtu kwa kitu, lakini kwa njia iliyokuwa nzuri sahihi, si kumpakizia au kumbambizia, iwe ni kitu hasa cha hakika. Halafu vile vile nasema imekosa amanatu nakli, hakuna amana katika kunukuu, kuna ghushi. Wal ilmu, vile vile elimu hakuna amana. Vile vile adamu hadhmi alhaq, hakuna kuibeba haki, imeonyesha kitabu, unaona, au kuitafuna haki kama ilivyo. Vile vile amma adabu alhiwari wa sumu aluslub, asema ama adabu za mjadala au munadhara katika kitabu alizozionyesha, au muziite uslub, waradhanatu alardhi, au ohodari wa kuonyesha elimu yake. Fala tamuttu ila alkitabi bihajisin, anasema kitabu hicho hakina hata hakina thamani. Kwa maana nyingine kinaonekana hakina nini thamani. Sasa katika mambo aliyoyatolea dalili kwamba hiki kitabu hakina thamani ni haya yafuatayo. Anasema eti Sayyid Qutb anajuzisha asiyekuwa Allah kuweka sheria katika eti fi dhilali alqur'ani, kwamba Sayyid Qutb ameonyesha kwamba inafaa wanadamu watunge sheria badala ya Allah. Shekhe anasema hili linakanushwa na kila mtu aliyesoma vitabu vya Sayyid Qutb. Kwa nini? Kwa sababu Sayyid Qutb mashuhuri anaambiwa ndiye aliyehuisha tauhidul hakimiyya, tauhidi ya kwamba hukumu ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kitu hiki kinafahamika na kila aliyesoma. Kwa hiyo hii kusema eti anaamrisha watu au anasema watu inafaa watunge sheria ni mambo haya istifzazia, si hayana uhakika. Sheikh Sayyid Qutb anapomtaja kwa urefu, mimi naeleza kwa ufupi tu kwa sababu maneno ni mengi, kwamba kasema kwamba upo uwezekano wa watu kukaa pamoja kwa shauriana wakatunga sheria, lakini kwa sharti zisiende kinyume na usuli lislam. Sasa hapa pana kujuzisha kutunga sheria zilizokuwa za Allah. Hivi watu wakikaa wakitunga sheria za barabara wanaambiwa wametunga sheria kinyume cha Allah. Jamani, tuweke sheria za mataa barabarani, Taa nyekundu iwe ni alama ya mtu ambaye atakiwa asimame, na taa ya kijani ni mtu ambaye yaambua hii umekhalifu sheria, na ameshatoa sharti, asema shekhe umemdhulumu. Nyingine eti Sayyid Qutb ana itikadi ya wahdatul wujud. Wahdatul wujud ni itikadi ya bid'a ya ukafiri, kwamba eti wenye itikadi hii wanasema vitu vyote vilivyomo ni Mungu, ni kimoja, wewe, jibwa, mbwa, paka, punda, mti, vyote ni Mungu. Eti wanadai kwamba Sayyid Qutb kaeleza nani hii wahdatul wujud, itikadi hiyo. Shekhe akasema hapana, jinsi mulivyoifasiri alivyofasiri yeye katika Suratul Ikhlas na Suratul Hadidi ni maneno hayako wazi, ni mutashabihati, hayako wazi. We umeabinya mpaka yakatoa fikra hiyo ukambambikizia nayo. Lakini anasema mbona hukuangalia Suratul Baqara, au mbona hukuangalia kitabu Muqawimati at-Taswir al-Islami, ambapo shekhe kataja wazi kabisa kwamba anaipinga itikadi ya wahdatul wujud. Sasa kwa nini ukaacha sarihul qawli ukafuata mutashabih? Ndio akaambia una anwani zinakwenda kinyume kabisa. Haya aliyoyasema umeyapindisha yalete maana hiyo, lakini kuna kauli ya wazi kabisa.
Sayyid Qutb anapinga itikadi ya wahdatul wujud. Ama upande wa lugha aliyoitumia Sheikh Al-Madkhali katika kitabu chake, anasema Sheikh Bakri kaita uslub Sheikh Bakri Abu Zaid kaita uslubu wa shekhe au lugha aliyoitumia Sheikh Rabii ni uslubu wa kiwanafunzi wa kiwango cha idadi, ni marhala idadi, na haifai kudhihirishwa na mwanafunzi aliyepata digrii. Angalia, shekhe ni jitu adibu vile vile. Sheikh Bakar Abu Zaid kalinganisha vitabu vya Sayyid Qutb na kijitabu chake hiki, akaambia wala heavyweight bwana, wataka wewe lightweight wataka kushindana na wewe. Hii inaonekana marhala idadi kabisa, mwanafunzi wa mtawasito kwa lugha ya kwetu, unaona. Vile vile akamwambia lugha ulizozungumza ni tahiji za jazba tu. Vile vile fazi, kumshtusha mtu roho aone du, Sayyid Qutb alikuwa hivi. Kisha akamwandikia nasaha zifuatazo: hadha alkitab yunashitu alhizbiyya aljadida. Ndio hapa sema hili neno si letu jamaa. Anasema hiki kitabu hiki kinahamasisha kupatikana uhizbia mpya. Hizbia mpya kitabu hiki anasema kinahamasisha uhizbia mpya allati anshaat fi nufusi shabiba junuha alfikri bitahrim, ambazo au uhizbia huu umeanzisha katika nafsi za vijana mwelekeo wa fikra za kuharamisha kila kitu haram, television haram, haram, haram. Asema hiki kitabu Sheikh asema ndio kimeanzisha fikra hizi, unaona eh? Wanaqdi taratan, na pia kimeanzisha fikra za kukandia watu. Mashekhe wenyewe wanasema jarh jarh jarh. Bwana wewe unajua ilmu jarh, mtu mpaka aseme huyu ni mubtadi anatakiwa awe na sifa gani? Wewe mwanafunzi umekuja juzi, yule mubtadi, yule hivi, yule hivi, yule hivi, wewe ni nani mavikunuka? Jingine anasema wa anna hadha bid'atan, na kwamba hiki pia wamewafanya vijana au kitabu kimewafanya vijana waseme hii ni bid'a, au dhaka mubtadi, au yule ni mzushi, wa hadha dhalalun wa hadha dhalun wa dhaka dhalun, huu ni upotovu na yule ni mpotovu. Wala bayinatan kafiyatan lilithbat, wala hakuna dalili zozote za kuthibitisha hayo, ni watu kuchupuka tu. Abu Hamza ni hizbiyun mur, bid'a hii nini? Hakuna dalili. Dalili nini? Chungwa. Unaona? Sasa haya maneno shekhi kayahadharisha jama siku nyingi, yapata miaka 10 iliyopita. Kisha akasema wawalladat ghurura at-tadayyun wal-isti'la, pia kimeanzisha au hizbia hii mpya imeanzisha ghururi, vijana kujiona eti wao ndio wenye dini na kiburi,
Wallahi.
wao ndio mashekhe. Wengine nasikia mpaka kujisifia katika Afrika Mashariki hakuna mwenye ilmu ya hadithi kama mimi. Hii riwaya nimeipata kwa mtu maufuku. Ghururi zimewapanda kwa huu hizbia mpya kwamba watu wote hawana dini, watu wote si masalafi, ni wao tu. Kisha akasema jama, fawajadtu fi kutubihi khairan kathira, nimekuta katika vitabu vyake Sayyid Qutb khairi nyingi mno, wa imanan mushriqa, na imani iliyotoa mwangaza. Vitabu vya Sayyid Qutb sasa nimevisoma nikaona mambo haya. Wa haqqan ablaj, na nimekuta haki iliyokuwa wazi kama asubuhi alfajiri. Fadhihan limukhattatati aladai lilislami, ikiwafedhehesha plani zilizotolewa na maadui wa Uislamu. Angalia mtu asome Fi Dhilal Qur'ani anavyowakandia wa magharibi. Kisha thumma ittaja ila khidmati alislam min khilal alquran, kisha akaonekana Sayyid Qutb amepata mwelekeo wa kuutumikia Uislamu kwa kupitia Qur'ani na Sunna na sira ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akatoa maneno yafuatayo, akasema falwajibu ala aljamii. Hizi ni dondoo tunazitoa kwenye hii kitabu jamaa, maana hatuwezi kukisoma chote. Falwajibu ala aljamii addua lahu bilmaghfira, ni wajibu wetu sote kumwombea dua kwa maghfira, walistifada min ilmihi, na kufaidika na ilmu yake, wa bayanu ma tahaqqaqna khata'uhu, na kubainisha manhaji ya Sunna yale ambayo tumeyahakikisha, ambayo ni hakika kabisa katika makosa yake. Tusikae kimya, manhaji ya Sunna. Kama mtu kakosea hata na elimu gani, yabainishe makosa yake. Anasema wa anna khata'ahu la yujibu hirmanina min ilmihi, na kwamba makosa yake hayalazimishi sisi tujiharamishie kufaidika na elimu yake, wala hajra kutubahu, wala hajra kutubihi, wala kuvihama na kuvitupilia mbali vitabu vyake. Mwisho sasa, mwisho kabisa wa nasiha zake anasema wa fil khitami, na katika mwisho, fa inni ansahu fadilatul akhi fillahi, ninakupa nasaha ndugu yangu kwa jina la Mwenyezi Mungu, biluduli an tabi hadha alkitab, uache mbali kukichapisha kitabu hiki Adwaun Islamia, wa annahu la yajuzu nashruhu, na kwamba haifai kukieneza kukitawanya kitabu hiki, wala tab'uhu, na wala kukitoa kopi au kukichapa, lima fihi min at-tahamuli ash-shadid, vile kulipokuwa kuna mashambulizi makali, watadribu alqawi. Sikilizeni maneno kwamba ndani ya kitabu hiki kuna kuwafundisha kwa kiasi kikubwa, kwa nguvu kabisa, lishababi lumma, kuwafundisha vijana wa umma huu, ala alwaqi'ati fil ulama, kuwatukana wanachuoni. Ukisoma kitabu hiki utajifunza kuwatukana wanachuoni, watashdibihim, na kuanza kuwachana chana na kuwatenganisha, walhatti min aqdarihim, na kuangusha heshima zao, walinsirafi min fadailihim, na kuwafanya watu wahame fadhila zao. Mwisho, haya maneno yamo utayakuta katika mwisho wa kitabu hiki. Ukweli ndugu zangu, shekhe huyu pamoja na kwamba alikwenda kwa nia ya kutaka asahihishwe, chafaa au hakifai kuchapishwa, mwisho wa yote akaambiwa hakifai kabisa hiki, kafanya inadi. Mwaka huo huo akaenda akakichapisha huo huo, hakuchelewa kumuonyesha kwamba mimi sikubali. Sasa angalia athari za kitabu hiki na vitabu vya Sheikh Muqbil al-Wadi'i kwa ujumla, ambaye amekwenda na sera hiyo katika vitabu vingi. Ndugu yetu Kasim Mafuta ameonekana mwathirika wa manhaji hii. Asema hivi katika makala nambari 8, ama kuwafahamisha watu majahili, kuwafananisha watu majahili na maulamaa wakubwa wa kisuna, huo ni mwisho wa dhulma. Na inafahamika katika misingi ya dini kwamba mwanachuoni mujtahidi si sawa na jahili muqallid. Basi ni mjinga gani huyo atakayewafananisha Hasan al-Banna, Sayyid Qutb na ulamaa wakubwa kama vile Ibn Hajar na Nawawi? Kwa maana nyingine, Hasan al-Banna mbele ya al-Akhi hapa na Sayyid Qutb ni mtu jahili tena muqallid, ni daraja ya chini kabisa ya ujinga hiyo. Hata sisi hatukubali kuitwa muqallidin, sisi tukifuata mambo kwa dalili. Lakini yeye kamuita Sayyid Qutb na Hasan al-Banna ni mjahili muqallid. Tayari wanafunzi wa kwanza wa Tanzania waliokuja na maana ya nani, Rabiul Madkhali. Sasa sikiliza anasema nini Sheikh Bakar Abu Zaid katika kumtetea Sayyid Qutb. Wa'tabir ra'aka Allah, zingatia Mwenyezi Mungu akuchunge. Halahu bihali aslafi, hali yake Sayyid Qutb na hali za waliomtangulia madhau.
Amthala Abi Ismail al-Harawi, ni mfano wa Said Kutubi na mwanachuoni Ismail Harawi wal Jailani ni mfano mmoja. Anasema Said huyu Sheikh Ismail Harawi pamoja na Sheikh al-Jailani Abdul Qadir Jailani, anasema ni sawa sawa, mfano mmoja. Kaifa dafa anhuma Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, vipi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kawalinda kawakinga mashekhe wawili hawa, ma ladaihima min at-tawami, pamoja na waliokuwa nayo katika fikra za maangamizi ambazo zilikuwa ni nje ya Uislamu. Lianna al-asla fi mushkilatihima nusratu al-Islam. Kwa nini kawalinda Ibn Taymiyyah? Kwa sababu asili yao hawa walikuwa ni wanachuoni wa sunna, walikuwa wakiitetea sunna, wakaingia kwenye zallati wanaita wanachuoni, wakakengeuka baadhi ya masaili, wakaenda kutobu kabisa. Wanzur manazil as-sairin lilharawi, asema angalia kitabu kinaitwa Manazil Sairin lilharawi kilichoandikwa Harawi rahimahullah. Tara ajaib, utakuta mambo ya ajabu. La yumkin kubulaha, hauwezi kabisa kuyakubali hayo. Wa maa dhalika, pamoja na hayo mambo mabaya yaliyomo humu ya itikadi potovu, zikiwemo hizo za wahdatul wujudi pia zilikuwepo. Ibn al-Qayyim rahimahullah ya'tadhiru anhu ashadda al-i'tidhar, anawatakia udhuru mkubwa mno. Jamani, sivyo, tumemuelewa hivi, huenda ni hivi, huenda ni hivi, Wala yujrimuhu fiha wa dhalika, wala hakumfanya kuwa ni mujrim kwa hayo fi sharhi, kama alivyokuja kusherehesha tena. Sheikh Ibn Qayyim kasherehesha kitabu cha Al-Harawi, kazungumza tamati, lakini kajasherehesha. Sasa Kasimu anasema ni ujinga kumfananisha Hasan al-Banna, Said Qutb na mashekhe wakubwa mujtahidin. Al-Harawi alikuwa mwanachuoni mkubwa mujtahid. Sasa Sheikh Bakar Abu Zaidi amfananisha Said Qutb na Harawi kwa kauli ya hawa vijana waliolelewa na Rabii al-Madkhali, wanaonekana pia Bakar Abu Zaidi ni mtu mjinga. Ni ujinga ulioje kumfananisha jahili na tayari wameshapata malezi ya nini? Alwaqia ala alulama, kuwatukana wanachuoni. Angalia tena, anamtupia tusi indirect Sheikh bin Baz. Sheikh bin Baz amenukuliwa katika Aqwalu A'lamu Hadha Zaman fi Said, kitabu kinaitwa kauli za wanachuoni wa zama hizi juu ya Said Qutb. Suila Sheikh bin Baz, kaulizwa Sheikh bin Baz juu ya Said Qutb, je, ni katika ulama ahlu sunna wal jamaa? Jawabu la bin Baz, ajaba Sheikh, naam, Said Qutb min ulamai ahli sunna wal jamaa, yusibu wa yukhti. Angalia maneno ya uadilifu hayo, anapatia na anakosea. Nakhudhu minhu ma wafaqa as-sawab, tutachukua kutoka kwake pale alipokwenda sambamba na haki na usawa. Wanaruddu alayhi al-khata, ama yale makosa tunayatupilia mbali na tunamjibu hayafai, lakini yale ya sawa tunachukua. Angalia Sheikh bin Baz kamuhesabu kwamba mwanachuoni wa Ahlus Sunna ni alim katika ulama Ahlus Sunna, yeye al-akhi Kasim kamwita ni jahil muqallid. Kazi ya Rabii imefanya kazi Tanzania hivi sasa.